Ibadallah, tuwe pamoja kwenye wakati huu mwema mtukufu, kwenye siku tukufu hii ya Ijumaa, kukihadithia kisa ambacho kimepokewa na Imamu al-Bukhari, kisa ambacho kimesimuliwa na sahaba mtukufu Anas bin Malik. Anas bin Malik, ndugu zangu wema, ni miongoni mwa masahaba matukufu waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sehemu zake zote. Alikuwa akiishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema, siku moja nilitoka msikitini pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara Arabiyu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika nje ya mlango wa msikiti, huu Mwarabu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mata saa, kiyama ni lini? Ala amanati alilmiya, suala hili la kiyama ni lini limeulizwa kila sampuli. Lakini nalolikusudia kwenye khutba yetu hii ni hadithi hii ya Anas. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yasalunaka anis saa. Mara nyingi maswahaba wamemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kiyama. Lakini leo hebu tuiangalie hadithi hii ya Anas na suala aliloliuliza huyu Mwarabu na jawabu aliyompa Mtume baada ya kumuuliza suala kabla ya kumpa jawabu. Lakini kabla hapo, ndugu zangu wema, tukumbuke ya kwamba wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanahamu kujua maisha yao ya baadaye baada ya kuishi katika dunia kuliko maisha yao wanaoishi katika dunia, kwa sababu wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo mengi ya kwamba huko akhera hakufanani na duniani, kisha huko ni kurefu zaidi kuliko duniani. Sasa hamu yao ilikuwa ni kutaka kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujifundisha mambo mengi yatakayoyafaa katika maisha yao ya baadaye, maisha yao ya kaburini na maisha yao ya baada ya kufufuliwa. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mata saa, kiyama ni lini? Mtume sallallahu alayhi wasallam badala ya kumjibu moja kwa moja akamrudishia swali, wama a'dadta laha, wewe niuliza kiyama, umekitayarishia nini iko kiyama? Wauliza kiyama ni lini, kwa sababu amethibitisha ya kwamba watu watakufa, na amethibitisha sahaba huu ya kwamba baada ya kufa kuna hisabu. Sasa Mtume amuuliza sallallahu alayhi wasallam, ma a'dadta laha, wewe umejitayarisha vipi na hiko kiyama? Hiko kiyama unachokiuliza umekitayarishia nini? Jawabu ya sahaba huu akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, la shay, mimi sijajitayarishia hiki kiyama kitu, sijakitayarishia kiyama swala nyingi, wala kufunga kwingi, wala kutoa sadaka kwa wengi. Kwa maana alikuwa akiswali, alikuwa akifunga, alikuwa akitoa sadaka. Lakini amjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ukweli wake, lile lililoko ndani ya roho yake. Akamwambia, sijafanya mambo mengi ya kufunga, ya kuswali, ya kutoa zaka, lakini mimi Uhibbu Allaha wa rasulahu, nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo kuswali na swali, lakini si kwa wingi zaidi, lakini nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo nimekijitayarishia kiyama, nimekitayarishia kiyama kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mungu wake, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa angalia jawabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia huyu bwana, anta maa man ahbabta, wewe utafufuliwa yauma alqiyama na umpendaye. Na hapa ndipo kwenye maudhui yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amjibu huyu sahaba al-Arabi Arabi ya kwamba anta maa man ahbabta, utafufuliwa na umpendaye. Baada ya kusema nini? Kwamba nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Rawi alhadith Anas, aliyepokea hii hadithi Anas yasema, hatukufurahi baada ya Uislamu kwa kitu chochote kingine kushinda neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam alilomwambia huyu Mwarabu, anta maa man ahbabta. Kwa maana nyingine, lililotufurahisha sana baada ya Uislamu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia huu sahaba, anta maa man ahbabta, utafufuliwa na umpendaye. Tia maanani kwenye swala hilo, weka mstari chini, tia maanani kwenye kipande hiko, kwenye sentence hiyo, anta ma man ahbabta, likawafurahisha maswahaba wengine ambao sio waliouliza swala na sio walioambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta ma man ahbabta. Anas akafahamu na maswahaba wengine kwamba kila anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume atafufuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yauma alqiyama watu watafufuliwa na wawapendao. Utafufuliwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa kwenye dunia yako hii wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yuhibbukumullah, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Baada ya hapo maswahaba wakawa wayatuma mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kabla ya hapo ikawa ni hivyo, yani wakazidisha kumpenda Mtume na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kila mmoja aende peponi akiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii na aya hiyo niliyoisoma, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, yathibitisha njia ya pekee ya kwenda peponi iko na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yathibitisha haingii peponi asiye kampendi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yathibitisha ya kwamba mapenzi yako ndiyo yatakayokuweka karibu na pepo kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pole pale yule sahaba mwingine alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipompelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kitu walu, chombo cha kutawadhia na maji ya kutawadhia, Mtume akamwambia, Sal, omba, wataka nini? Sahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, napenda niwe nawe peponi, murafaqataka fil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba huu, aini ala kathrati sujudi, ukiwa uko wapenda uwe nami peponi. Kwanza akamuuliza awa ghaira dhalik, salni, niombe unalotaka. Akamwambia la, murafaqataka fil janna, mimi sitaki kitu isipokuwa niwe nawe peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu swala, akamwambia sahaba huu, awa ghaira dhalik, wapenda kingine kisichokuwa hiki? Kamba la, huwa dhaka, mimi sipendi kingine isipokuwa hiko. Akamwambia aini ala kathrati sujudi, nisaidie kwa kusujudu sana. Ukisujudu sana basi utakuwa nami peponi. Ina maana rafiki yangu ni yule anayefuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rafiki yangu ni yule anayeswali. Atakayekuwa na mimi peponi ni yule anayeswali. Kwa hivyo nisaidie kwa hilo. Ukifanya hilo utakuwa pamoja na mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambie huyu sahaba, utakuwa pamoja na mimi peponi. Ndugu zangu wema, kuwa mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa mbali na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kujiwekea mipaka kwamba na wewe utakuwa mbali yauma alqiyama na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haingii peponi ambaye mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hayajastakiri katika kifua chake. Haingii peponi ambaye atakuwa hayafuati mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haingii peponi ambaye atakuwa yuwafanya kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuwafanya aliyokatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha atamani ya kwamba yeye ataingia peponi. Haingii peponi. Kwa hivyo miongoni mwa masharti ya sisi kufaulu katika ulimwengu wetu na katika akhera yetu ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mahaba ambayo yatakuwa ni mahaba ambayo hayafanani na chochote kingine kuliko chochote kingine. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwezekani kwa muumini wa kiume na muumini wa kike Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wakiamua jambo, yeye awe na khiari yatalifanya au halifanyi. Haiwezekani. Ni lazima analolipanga Mtume sallallahu alayhi wasallam, alilolipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huu awe atalifanya bila ya kurudi nyuma na bila ya kutetemeka. Sasa masahaba ridwanullahi alaihim, ikawa hamu yao ni kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anas ana maneno radhiallahu anhu, ana maneno aliyoyasema ambayo ni mashuhuri, yamehusishwa, yameambatanishwa na hadithi hii ambayo nimeisimulia. Asema Anas, ana Uhibbu Allaha wa rasulahu wa Aba Bakar wa Umara wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Mimi nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni uhibbu Allaha wa rasula, nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na Aba Bakari na Umar. Kwa mapenzi yangu hayo natarajia nitakuwa pamoja nao, japo kuwa amali zangu hazifanani na zao. Hadithi hii, ndugu zangu wema, mbali na mambo mengine, yatuthibitishia ya kwamba taksiri zozote utakazozifanya kama mwanadamu zitafinikwa na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inapokuwa wewe wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, taksiri zozote zitafinikwa na mapenzi ya kuwapenda watu wema. Almar'u ma man ahabba, sayuhsharu almar'u ma'a man ahabba. Mtu atafufuliwa yauma alqiyama na yule ampendaye. Ina maana kwamba unapowapenda watu wema, hamu yako itakuwa ni kutenda wanayoyatenda wale watu wema. Lakini itakapokuwa wawapenda wasio wema, bila shaka amali zako zitapindukia upande huo. Ndiyo maana ya hadithi hii, anil mar'i la tas'al. Waarabu wana msemo wasema, anil mar'i la tas'al fas'al an sadiqihi. Ukitaka kumjua mtu tabia yake, sende kwa watu ukamuuliza, niambieni tabia fulani tu fulani. Kwa mfano, tupige mifano, barobaro amekuja kuposa kwako, wataka kujua msimamo wake katika dini. Kwenye maudhui haya wasema ya kwamba usende kumuuliza, jamani, niambieni nami fulani tabia yake ni ipi, huswali haswali? Hawa kwambia sivyo. Fasal an sadiqihi, nenda kaulize rafiki yake nani. Ukimpata rafiki yake, basi utapata tabia ya huyo uliokuwa waitaka kuijua. Anil mar'i la tasal fasal an sadiqihi, muulize rafiki yake ana tabia gani. Rafiki yake yuwafunga Jumatatu na Alhamisi, hachi kipindi. Tarajia ya kwamba unayemuuliza ana tabia hiyo. Lakini rafiki yake, Mwenyezi Mungu amempa mtihani, ni katika watu wale. Mwenyezi Mungu amempa mtihani, ni katika watu usiku badala kukesha kwa ibada hukesha kwa mambo mengine. Jua ya kwamba na yule tabia yake iko hivyo. Atuyuru, Waarabu wanasema atuyuru ala ashkaliha taqa'u, birds of one feather flock together. Atuyuru ala ashkaliha taqa'u, ndege wa aina moja hutua pamoja, huruka pamoja. Huwezi kuwaona njiwa wakiruka na makurabu. Idhan, mahaba yako yakiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mahaba yako yakiwa kwa watu wema, linalotarajiwa kwako ni kwamba wewe utafanya mema. Anas ndipo anaposema ya kwamba japo amali zangu hazitofika kiasi Cha wale wema waliotangulia au cha wale wema wanaofanya wema wao, lakini natarajia kufufuliwa na wao. Lakini mwisho, ndugu zangu wema, hebu tuiangalie hadithi hii iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha, ambapo kwa sababu yake kuliteremka aya miongoni mwa aya za Qur'an. Taqulu Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, Sayyidatu Aisha asema radhiyallahu anha, dakhala rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal wallahi inni uhibbuka. Aliingia mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni uhibbuka, mimi nakupenda. Wa inni akunu fi baiti wahdi, nami huwa niko nyumbani peke yangu, fala atiqu adhkuruk, siwezi kunyamaza nawe na saa zote nakutaja wewe. Na saa nyingine huwa niko peke yangu, huwa siwezi mpaka nije nikuone. Nikisha kukuona kashika njia kenda zangu. Thumma baka, kisha hu sahaba akalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma yubkik, kinachokuliza ni nini? Si umeniambia wanipenda, kinachokuliza ni nini? Akasema, tadhakkartu ya Rasulullah mauti wa mautak wa anta fil janna ma'a an-nabiyina wal mursalin wa ana in dakhaltuha la akunu ma'akum fakhashitu an la araka fil janna. Akalia huyu sahaba. Mtume akamuuliza, linalokuliza nini? Akamwambia, nimekumbuka mauti yangu na mauti yako, kwamba mwishowe tutaondoka hapa duniani. Mimi nikikutamani huja nyumbani nikakuangalia, kisha kukuona nikashika njia nikaenda zangu. Lakini nimekumbuka ya kwamba kuna na siku ya kufa, mimi nitakufa nawe utakufa. Wa anta fil janna ma'a nabiyina wal mursalin, peponi huko wewe utakuwa pamoja na manabii na mitume, na manabii na mitume mursalin. Wa ana in dakhaltuha, na mimi ikiwa taruzukiwa kuingia peponi, sina shaka ya kwamba wewe utakuwa peponi na utakuwa pepo ya juu pamoja na mitume na mursalin, manabii na mursalin. Wa ana in dakhaltuha, na mimi nikijaliwa kuingia katika hii pepo, la akunu ma'akum, sitakuwa pamoja nanyi, mtakuwa kwenye pepo ya juu na mimi nitakuwa kwenye pepo ya chini. Huyu yuwazungumza sahaba kuhusu kuingia peponi, kwamba mtume atakuwa firdausil a'la na yeye atakuwa pepo ya chini. Fakhashitu an la araka fil janna, naogopa nisikuone peponi. Mapenzi yangu hii kwa kukupenda wewe ya Rasulullah, nimefikiria siku ya kufa ya kwamba wewe utakuwa katika firdausil a'la juu, na mimi nikiwa taruzukiwa kuingia nitakuwa kando, nitakuwa chini. Fakhashitu an la araka, naogopa nsikuone. Fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akanyamaza. Faanzala Allahu aya, Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, waman yutii llaha warrasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya inayosomwa kwenye Qur'an ya kwamba usihuzunike wewe unayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kiasi ya kuogopa ya kwamba hapa duniani naweza kaja nyumbani nikakuona, lakini kesho peponi mimi nikiingia pepo ya daraja ya chini na ukiingia pepo ya daraja ya juu, naweza nsikuone, naweza nsiruhusiwe kuja kukuona. Hizi ni fikra aliziunda Mwenyezi Mungu. Akaiteremsha aya ikasema, waman yutii llaha warasula. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwambie huyo sahaba yule atakaye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, hao watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, minan nabiyina, miongoni mwao ni mitume, wasiddiqina, watu wa kweli, washuhada, na mashahidi, wasalihina, na watu wema, wahasuna ulaika rafiqa, wewe hutoki katika watu wema. Akafurahi sahaba huyu. Lakini yote yamekuja kwa nini? Kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka hofu yake ikawa duniani naweza nikaja, hata kama umelala nitakungoja wakati wa kipindi cha swala, nikungoje nyumbani, ukipita nitakuona, nikikuona basi khalas, moyo wangu huo umetulia. Lakini yaum alqiyama mambo yaweza yakawa mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, si hivyo, wewe maadamu wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, ayajalie mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yastakiri katika vifua vyetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tupate kuyafuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kumfuata mtu usiokampendi, lazima kwanza mapenzi ya Mtume yastakiri katika nyoyo zetu. Na ndugu zangu wema, hili ndilo lililokosekana kwetu sana, mahabbatu rasul, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akifanyaje? Alikuwa akiishije? Alikuwa akiepuka vipi maovu, akifanya vipi mema? Alikuwa akiamrisha vipi mema, akiyakataza vipi maovu? Yapi yafaa kufanywa aliyoyaamrisha Mtume, na yapi yafaa kukatazwa na tusiyafanye aliyoyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mwisho, kuna maratibu wetu wawili kwenye msikiti huu wameenda kwa matibabu. Wanalolitaka tu kwetu ni kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko walipo katika matibabu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie taufik ili maradhi yao yote yaondoke na maradhi ya kila mmoja wetu yaondoke insha Allah. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بشيء بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها الناس، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين.
وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لوالدينا ومشائخنا ومعلمينا وإخواننا وأخواتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا وأجدادنا وأصحارنا يا رب العالمين، وأجدادنا وجداتنا وأصحارنا يا رب العالمين، وانقلهم يا ربي من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.